Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na Mwangaza Digital, tusikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 7. Damu takatifu na iwe kwetu chemichemi ya baraka nyingi. Damu takatifu na iwe kwetu chemichemi ya baraka nyingi. Mpendwa katika Kristo, leo Mtakatifu Gaspari anatualika sisi sote kuwa damu takatifu ni chemichemi ya baraka nyingi. Hivyo damu takatifu ya Kristo ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu na ni karamu takatifu. Mpendwa katika Kristo, Yesu Kristo anatunywesha damu yake takatifu ambao ndiyo ukombozi wetu sisi, ikiwa ni chakula cha kiroho. Hii ni ishara ya upendo wake kwetu sisi. Jambo ambalo sisi yatupasa kulifanya ni kupokea upendo huo katika hali iliyo safi, yaani kumpokea pasipokuwa na dhambi mioyoni mwetu. Damu takatifu ya Kristo imetuunganisha na Kristo, kuwa yeye amejifanya kuwa chakula chetu cha kiroho. Pia damu ya Kristo inatuunganisha sisi sote kwa kushiriki chakula kimoja na meza moja. Hii inatufanya tuwe mwili mmoja kama Mtume Paulo anavyosema, na sasa naishi si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Mpendwa katika Kristo, damu takatifu ya Kristo ndiyo thamani ya wokovu wetu, asili ya maondoleo ya dhambi, amani ya uzima wa milele. Hivyo tunapoijongea damu takatifu ya Yesu, tuijongee tukiwa katika mapenzi mema, yaani tusijongee kwa sababu ya mazoea, majivuno, wala kwa kuwapendeza watu, bali ni kumpendeza Kristo, kuunganika naye na kupata dawa ya kushinda udhaifu. Mpendwa katika Kristo, kwa kuheshimu damu takatifu ya Yesu Kristo ndipo tunapata baraka nyingi na kuwa kitovu cha amani kwetu sisi wa Kristo, kama asemavyo Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mtume hodari wa damu takatifu ya Yesu Kristo. Hivyo damu ya Kristo ni damu ya thamani kubwa yenye uwezo wa kuondoa kila dhambi na kumfanya mwanadamu kuwa kiumbe kinakubaliwa mbele ya Baba. Yesu alitoa amri kwa wanafunzi wake kuazimisha sadaka hii iondoayo dhambi milele chini ya maumbo ya mkate na divai, ili aendelee kuwapatia watu neema zake. Hii yamaanisha kwamba asiyeula mwili wake na kunywa damu yake hakika atashindwa kufika nchi ya ahadi, atafia njiani kama ilivyotokea kwa Waisraeli waliokataa uongozo toka kwa ile nguzo ya moto. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Fredi Elias Balele wa shirika la Misionari Damu Azizi ya Yesu.